Kata uzi wako ni kate uzi wangu, ndo tunavyosema hivyo mtaani kwetu huku. Yaani kwenye shughuli yako wewe hapo, mimi nitabiduka msamba. Kama hujacheza mijudo kwenye jambo langu, bibi, mimi unioni tena. Kikubwa tunazungumzia mahusiano mengi kuvunjika kutokana na shughuli, pambe. Kwetu pambe sijui shughuli, sisi sio shida zetu, ila shida inakuja kwenye mahusiano yetu. Hizi pambe na mahusiano kidogo hapa katikati kuna utata. Siku hizi imekuwa mtu kupigwa akitoka shughulini kawaida. Nataka kujua kwa sababu gani.
Shogangu hapa nilipo nimeachika sababu ya shughuli. Bwana yule hataki shughuli. Ukiangalia mimi ndo shughuli, yani sijui nisemaje. Siwezi kwa kweli. Yaani niko lazi niachike, talaka tatu weka mezani nirudi nyumbani kwetu. Ila shughuli lazima niende. Nishe kutolewa chongo, nilikuwa sijui mandonga mtu kazi yule. Ai, shogangu nilipigwa kisawa sawa. Yaani sio mara moja, nini zaidi hata mara tatu.
Mara ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza ndo hivyo, happy birthday ya ndugu yangu. Yaani ni shoga lakini kashakuwa kama ndugu yangu. Nimetoka, nimemuaga bwana yule. Bwana yule saa 5 uwe nyumbani. Ukiangalia kwa huku saa 5 ndo happy birthday, ndo kwanza watu wanajaa.
Ndio watu wanaimba happy birthday, keki bado hajakatwa.
Yaani hata dalili ya kukata haina. Shoga yangu saa 5 hiyo nitarudi. Nikasema aka, sio kweli. Nimekaa mpaka saa 7 saa 8 nimerudi, bwana yule kanifungulia mlango vizuri. Nimerudi hapo nipo mbwi. Bwana yule kanifungulia vizuri, kwa nini umerudi sasa hivi? Ah, sina cha kujieleza, basi ndo kipigo. Asubuhi nafanana na mandonga. Kesho yake maisha yakaenda, tukanuniana siku mbili tatu. Ai, nilivyopona mahaba yakarudi. Mahaba yanarudi, kesho yake kuna shughuli tena. Ai, nikaenda tena. Yaani ndio hivyo nilishazoea, lakini dakika ya mwisho mwanaume yule alichosema, nenda tu kwenu, ukimaliza shughuli utarudi. Lakini tena hamna kurudi, namaliza lini shughuli? Labda niame da.
Baraka. Hasa na hichi kimvua na mada ya leo, hichi kimvua nacho kinakuwa kinapitia nacho. Katika mada ya leo na kimvua nacho kipo.
Kwa hiyo kimvua kinahusika kwenye hii mada.
Sasa niambie kimvua hiki, alafu ndo nina sare yangu leo naenda kwenye shughuli. Ataniruhusu yule baba?
Hawezi kukuruhusu.
Muaga ndio, lakini hata hivyo sisi tumezidisha. Kwa sababu unamuaga shughuli ya kwanza, shughuli ya pili, ya tatu. Zote nakuruhusu, lakini lazima itakuja, kuna nyingine itakuja kufika, lazima mgombane.
Naye nataka kumisi ukae nyumbani.
Sasa niambie sasa kama leo
Mvua inanyesha na ndo shughuli saa ngapi leo?
shughuli inaanza saa 12, saa 12 jioni.
Na ndo muda kukaa na wanaume zenu.
Na ndio muda wa kukaa na wanaume zetu. Shughuli inaanza saa 12 jioni. Utakuta labda bibi harusi anaingia saa ngapi, niseme saa 5 usiku.
Usiku. We.
Bibi harusi yuko wapi? Saluni. Unajua mvua, barabara zimeharibika na nini. Kwa sasa niambie saa 5 mtu anakusubiri, afu ushaambia narudi sichelewi. Lazima ukirudi anune, na akinuna ndio ile kupigwa. Lazima upigwe. Na kama hujapigwa utanuniwa. Lakini sasa ukiangalia na wewe katika kama ulikuwa na shughuli yako, yule mtu kaja. Yaani ukitaka mwanaume wako usigombane naye au mume wako usigombane naye. Usipende mashughuli na usiweke shughuli. Labda ishi hivyo.
Sasa bila shughuli tutaishije? Maana mimi natunza, mimi nataka kutunzwa siku yangu ya shughuli yangu, kwa hiyo lazima niwe na watu, mimi niende kwa watu.
Ehe, sasa na huwezi utaishi vipi? Sababu kama unakosa harusi na msiba unajua ni shughuli nayo.
Nilikuwa sijui
Msiba ni shughuli kwa sababu ukishakuwa na msiba, watu wanakuja kushughulika kwako. Kuna kuosha vyombo, kuna kuandaa chakula, kuna kupika na nini. Nayo shughuli pia. Japo ni msiba tunaita ni msiba, lakini ni shughuli pia. Je, nisiongee uongo, kupigwa nimepigwa.
ilikuwaje.
Yaani hiyo ilikuwa nimeaga. Nimeaga lakini yani sikuaga ile kwa sema kesho kutwa shughuli. Sijui nilikuwa nimefanya nini yani hapo nilijisahau. Alafu shughuli leo wale watu ndio wamenifuata. Bwana Rahma, sare yako hii hapa. Sasa nikafikiria sare leo naaga vipi afu siku ndo leo. Kwa mimi nikapiga simu. Si unaelewa, nimepiga simu bwana mimi natoka. Wapi? Kwa fulani kuna shughuli.
Siende.
Sasa yeye akaniambia tu sawa. Sasa na mimi si ningejiongeza, yani ile sawa yenyewe imetoka ile sawa. Sijajiongeza tena nikaenda. Dada kufika. Nimecheza mimi, nimejiachia mimi. Narudi nyumbani. Nagonga mlango mara ya kwanza. Mara ya pili. Upo wazi lakini ya tatu nifungue. Nimekutana nacho.
Uso kwa macho. Na baada ya hapo ukaacha kwenda shughulini au ulivyopona ukarudia?
Yaani siwezi kuacha kwa sababu na mimi na mambo yangu.
Na wewe una shughuli zako.
Ukitaka kuacha usifanye shughuli. Kwa sababu hata mtu hawezi kulaumu. Yeye hana shughuli, mimi nitamlaumu nini? Haji kwangu na yeye kwake siende, hamna kufatana. Lakini hivi mimi sasa sijaja kwako, nakuja na sare. Amchange nimekuja. Sare yangu kesho shughuli inakuwaje? Unakuja vipi kwa mfano? Hauwezi. Kwa hiyo wanaume tunachowaomba sisi. Tunachowaomba. Kamshange inaweza ikatokea ile labda shughuli yangu mimi na mume wangu yupo.
Wanawasikia.
Si unaelewa?
Alafu mume wangu anaona wale watu. Alafu na ile shughuli nina CD. Nakuja nachomeka ndani. Nikichomeka ndani tunakaa tu tunaangalia. Pale anamuona kama Dolisi, anamuona Farida, anamuona labda Rozi nani anawaona. Tunaelewa. Alafu kesho inafika hapa mimi namwambia mume wangu na shughuli ya Rozi. Utanikatalia vipi wakati mimi kwangu amekuja? Na alikuwepo na kutunzwa nimetunzwa. Siku hizi keki na hela. Si unaelewa? MC anakuambia kutoa zawadi, mtu analetea zawadi zake. Mimi nakaa nyumbani nakaa vipi? Alafu zile zawadi ninazopewa yeye anaziona. Kwa hiyo tunaomba wanaume nao watusikilize.
Ndugu zako wana
Hamna, sio kwamba kitu gani kinafanya tunapenda. Ni umoja tu, kwa sababu hata mwenyewe nishafanya shughuli nyingi. Akisema sio kwamba mwanangu wa kwanza nishaza, mwanangu wa kwanza nishafanya shughuli, akisema mwanangu wa pili nishafanya shughuli, yani nishafanya shughuli mbalimbali ifi yangu. Kwa watu baadhi mbalimbali nao wananipokea. Na sikwambie mtu shughuli la so uwe na watu. Mtu kama mimi na watu. Kwa hiyo watu wanavyoniitika na mimi lazima nikawaitike. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mwanaume wangu pale anapokataa, italazimu tu kwa mimi binafsi yangu. Sawa, mingumi tunakula, na tunakula haswa. Lakini nalazimu kwa sababu ukishaleta kijola, anayekuletea kijola akuletee kijola kama kijola, anakuletea kijola anakuletea na maneno. Bwana kijola hiki hapa. Na wewe unakumbuka kijola chako sasa yako nimevaa sasa wale wako skate. Unakumbuka mimi nakaa sijui labda mtu anakaa Mbezi, nimetoka Mbezi hadi Manzese hapo uptown nimefika. Ole wako Mbezi usifike. Sijui na yani anakuletea na maneno akuletee kijola tupu. Kwa hiyo unabudi. Lazima kijola wakati lazima shughulini uende. Utajua wewe kama mtoto wa kike umwambie nini mmeo au umwambie nini bwanako akuelewa hadi kwenye ile shughuli ufike utambe. Kama mwenzako alivyokuja kutamba. Hamna chizi shughuli, mtoto wa mjini anakwambia nifuate nikufuate.
hivi, kwani hivi
Siku simangi, Kamshange odi karibu namkuta mama yako mfano. Mama shikamoo, marhaba. Kamshange nimemkuta, ndio yupo. Basi mama samahani, akija tutampa isale kama hayupo. Nikikukuta, nimekuletea sare dada. Nimekuletea sare. Cha kwanza hakuna chizi shughuli. Nimeifunga, nipo na mfuko. Odi odi odi, mama ananifungulia.
karibu
Asante mama, shikamoo.
marahaba.
Mama samahani, Kamshange nimemkuta. Mama ni mtu mzima. Hayupo. Basi mama nilikuja na sare. Maana mimi si unanijua, nakujua mwanangu, nilikuja na sare nimemletea. Basi akija utamwambia aje kwa mama T au haraka haraka kwa Rahma.
Sawa, mama hujamkuta, umenikuta mimi sasa.
Na kukuta mwenyewe. Bwana Kamshange nimekuja. Vipi ndugu yangu safi? Dada nina jambo langu. Jambo gani tena? Ah, na birthday ya mwanangu tarehe 23 mwezi wa 8. Itakuwa wapi? Ah, hii goma tu nalifunga nyumbani. Dada hakuna chili shughuli.
Maneno haya.
Hakuna chili sare ndo hii. Una bwana na bwana kipigo tutakula wote.
Nachukua namna hii.
Ehe, chukua sare ndo hii. Shilingi ngapi? Dela 8,000. Hapo kuna kila kitu. Mambo mengine tunaona nyumbani.